Injuries. So
Kwingineko, Wizara ya Kilimo imezitaka serikali za kaunti kuchukua hatua za haraka kulinda mifugo dhidi ya ukame unaoanza kuathiri baadhi ya maeneo mengi nchini. Akizungumza huko Embu wakati wa uzinduzi wa Embu Dairy Union, waziri wa Kilimo na Maendeleo ya Mifugo Mutahi Kagwe alisema ushirikiano kati ya serikali ya kitaifa na serikali za kaunti ni muhimu ili kupunguza hasara ya mifugo. Alisema serikali ya kitaifa tayari imeanza maandalizi ikiwamo kutenga akiba ya chakula, huku akizitaka kaunti pia kuandaa kushirikiana ama kushirikisha mipango yao ya kukabiliana na ukame. Kagwe pia alihimiza kaunti kuwekeza katika maghala ya kuhifadhi chakula cha mifugo, akisema serikali inalenga kuongeza uzalishaji wa maziwa mara mbili kwa kuimarisha vyama vya ushirika, kusambaza mitambo ya kupoza maziwa na kupunguza gharama za chakula cha mifugo.
Ni vizuri county governments ifikirie pia vile tunaweza kusaidia na chakula ya mifugo. What do I have in mind? Pande zingine, kwa sababu tunajua kabisa, we know for a fact that a drought is coming. If we know for a fact that a drought is coming, let us prepare for the drought as we prepare for human food. Sisi kama serikali tunanunua chakula, tunaweka NCPB, mahindi ya kutosha, so that if we don't get a crop of maize, we can distribute the strategic reserves that we have. We need to do the same for the dairy sector, for the livestock sector. Ndio counties ziwe na viwanda, ziwe na godowns ambazo tunaweza weka silage na hay. We keep it for the dry seasons.
Na Mahakama Kuu